Juzi au jana kuna klipu ya enea ya khurafiyuna, watu wa tariqa wafanya maulidi, kisha kumetengezwa keki ya kilo 100. Nasema hapa kuna keki ya kilo 100 imetengezwa na mmoja katika wapenzi wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi mapenzi yabainishwa kwa keki. Unaona? Mapenzi ya kumpenda Mtume sallam yapimwa na nini? Na keki ya kilo 100 imetengenezwa. Kisha mzungumzaji asema kuwa hii ni kuwakera, tumekuja kuwakera wale wapinzani wanaopinga huu uzushi wa maulidi. Oh, kumbe si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kero tu. Yani wafanya hivi kwa sababu wakere watu, waudhi watu. Lakini ukiangalia makini, hili jambo la kusherehekea siku ya kuzaliwa na keki latoka wapi? Hili jambo latoka kwa makafiri. Na huyu watu thibitishia ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza haya mambo zamani, akasema latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha, tafuata bwana, mtafuata mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu. Mpaka masahaba wakamuuliza alyahud wan nasara, qala faman, nani wengine kama si hao? Hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh, lau kama wangeingia katika tundu la burukenge yule, na mwajua hapa kuna madhara, na nyinyi pia mtaingia. Na hapa Mtume sallam hakuyasema haya mwende mkayafanye, athibitisha kuwa hili jambo litakuwa katika huu umma, na sisi tuona. Lakini aliyefanya hivi ajiona yeye kile alichokifanya ni kitu cha kheri kikubwa. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Sasa huu ni mfano mmoja tu katika mtu ambaye amepambiwa jambo lake ovu akaliona ni jema, aliona ni jema. Lakini lau kama atakaa mtu chini hivi, tasawuri yake ifanye kazi vizuri kabisa, akili yake ifanye kazi na ilmu ifanye kazi vizuri, ameona ile njia ya haki, ataona kuwa hili jambo ni makosa, si sawa kufanya hivi. Kila mwaka watoa namna mpya ya kucheza katika maulidi, kila mwaka watoa namna mpya. Tuliwauliza, ushakaa chini ukatasawara mfano hiki kitendo mnachokifanya hiki, kweli yawezekana mfano wa masahaba wao wafanya vitu kama hivi? Yani watu wacheza, shekhe jamani, watu wacheza balaa balaa sana. Alafu ndani ya msikiti panavopigwa ngoma, ndani ya msikiti zile ni ngoma, kwa nini ngoma tu zapigwa ndani ya misikiti? Mwaka huu mwanzo wametia fora. Nimeona klipu moja, kijana mdogo maskini, mtoto mdogo amefundishwa kupiga twari, huyo anapiga pa pa pa, piga kweli kweli ile twari. Sasa huyu baada ya miaka 20 mwambie maulidi mbida, asiweza kutafuna. Manake amekulia nalo kutoka mdogo, aona nsawa ndani ya msikiti apiga ngoma, na kuna watu wazima wateza, waenuka wakikaa. Hii dini hii, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasan, dawa yake hii yote kisome kitabu cha Allah kwa kuzingatia, ndani yake utakutana na ayat zitachoma hizi shubuhat zote mpaka akili yako itarejea sawa sawa, lakini mpaka uwe wazingatia. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfalu. Kama kuna kufuli ndani ya nyoyo huwezi kuelewa haya.